Naitwa Brigedia Jenerali Sylvester Damian Ghuliku, mkuu wa Chuo cha Ukamanda na Unadhimu Duluti. Leo tuna mahafali ya 36 ya kozi ya ukamanda na unadhimu. Kozi hii jukumu lake kubwa ni kuwaandaa maafisa wanafunzi ambao ni maafisa wakuu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na pia kutoka majeshi ya nchi rafiki kwa ajili ya kuweza kuwa tayari kufanya kazi kwa ngazi za juu kwenye majeshi yao. Kwa hiyo kozi hii inawaandaa hawa maafisa kuwa makamanda na wanadhimu kwenye majeshi yao na pia kuweza kuchukua nafasi ya juu zaidi katika mlolongo wa vyeo vya kijeshi na madaraka. Ilikuwa na wanafunzi idadi 67 ambao katika idadi hiyo 51 wanatoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na 16 wanatoka katika nchi marafiki. Nchi hizo ambao tuna wanafunzi wawili wawili ni pamoja na Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya na Malawi. Nchi zingine ambazo tuna wanafunzi moja moja ni Nigeria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ufalme wa Eswatini, Msumbiji, Bangladesh pamoja na Misri. Pamoja na kozi hii ambayo ni ukamanda na unadhimu, wanafunzi hawa pia walifanya kozi ya kiraia ya ulinzi na usalama ambao watagraduate katika stashahada na shahada ya uzamili. Kozi hii pia tumeifanya kwenye kozi hii ili kuwaongezea maafisa hawa uwezo wa kupambanua na kuweza kudeal effectively na mambo ya ulinzi na usalama kwenye nchi zao. Sasa hivi kuna changamoto nyingi sana za kiusalama ambazo zinatokana. Sasa hivi vita sio nchi na nchi, vita zipo ndani ya nchi. Kwa hiyo hii kozi imewaongezea umahiri katika kuweza kutambua na kuweza kunyamazisha au kutoa suluhisho kwa haraka zaidi kabla vita vya ndani kwa ndani havijaweza kuibuka. Sio vita tu, lakini pia kuna changamoto nyingi za kiusalama kama usafirishaji wa watu, money laundering, human trafficking, madawa ya kulevya na mambo mengine kama hayo ambayo yanazorotesha usalama kwenye nchi zetu hizi, ikiwa ni pamoja na usambaaji wa kasi wa silaha ndogo ndogo.